Exodus number 6 verses 3.
Exodus 6 verse number 3, the Bible says, "And I appeared unto Abraham, unto Isaac, and unto Jacob by the name of God Almighty, but by my name Jehovah was I not known to them."
I appeared unto Abraham
Nilimtokea Abrahamu
and unto Isaac by the name Yahweh.
na kwa Isaka na kwa jina Yehova.
Hallelujah.
Amen.
But unto my name Jehovah, they never knew me.
Lakini kwa jina langu Yehova hawakunijua.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
My message is the two sides of God. We have only understood one side of mercy.
Tumeelewa tu upande mmoja wa rehema.
We have only understood one side of God that is on mercy.
Tumeelewa tu upande mmoja wa Mungu ambaye ni wa rehema.
But I'm bringing the other side of God.
Lakini naleta upande mwingine.
The God of battle.
Mungu wa vita.
The God of war.
Mungu wa vita.
The God that can punish.
Mungu ambaye anaweza, Mungu anayeweza, Mungu ambaye anaweza.
The God that can kill. The God that can rise. The other side of God.
Upande mwingine wa Mungu.
Deuteronomy 32 from 39.
Kumbukumbu la Torati.
See now that I, even I, am He, and there is no God with me. I
See now, I, even I, I am he.
Mimi ndiye yule.
There is no God with me, not like me.
Hakuna Mungu kama mimi.
Not like me, but with me.
Sio kama mimi, lakini nami.
Hallelujah.
Amen.
We have gods, but they are not with God.
Tunayo miungu, lakini
They can never share the same level with God.
hawezi shiriki kiwango sawa na Mungu.
He said, see now I am he. I am the God.
Anasema, mimi ndiye.
There is no any other. You can mention your God.
Hakuna Mungu mwingine. Unaweza taja Mungu wako.
You can mention your God.
Unaweza taja Mungu wako.
But let me tell you one thing.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
He is not on the same level with my God.
Hayuko kwa viwango vya miungu hiyo.
The other gods can never lift their hands to heaven.
Miungu mingine Yesu ndio mikono yao mbinguni.
They can never say we live forever.
Haijasema kwamba tunafanya, lakini Mungu anayemtumikia, Mungu wa Biblia, anaishi milele.
But the God I serve, the God of the Bible, he liveth forever. He was, he is, and he is to come.
Alikuwa ako.
Our God has got two sides.
Mungu wetu anazo sehemu mbili.
He has got two sides.
Anazo sehemu mbili.
He has got a mercy side and has got a fighting side.
Ako na upande wa rehema na ako na upande wa kupigana pia.
Hallelujah.
Amen.
And this is the reason he says, Abraham, Isaac, and Jacob understood me in another way.
Na ndio sababu anasema ya kwamba Abrahamu, Isaka na Yakobo walielewa kwa njia tofauti.
But I am going to reveal myself unto Pharaoh in another dimension.
Lakini naenda kujitambulisha kwa Farao kwa upande
May the Almighty God reveal himself to your enemy.
na Mungu mkuu mwenyezi ajionyeshe kwa